Kwenye kiti cha mchambuzi tutafanya uchambuzi wa mechi kati ya Tabora United ambao kimsingi walicheza jana na Simba kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Na kabla ya mechi ilikuwa inatazamwa huenda ikawa ni mechi ngumu sana sana kwa sababu ya performance ya Tabora United ambayo waliitoa kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulichezwa hapa Jamhuri Dodoma. Nakumbuka kwenye ile mechi Tabora walicheza vizuri sana sana sana, ingawa Young Africans walishinda mechi hiyo kwa ushindi wa goli 1-0. Jana kwa kuakisi mtazamo wa mechi ya Yanga jinsi ambavyo Tabora walicheza, tulitegemea kwa 100% mechi ya Tabora dhidi ya Simba ingekuwa mechi ngumu sana. Lakini baada ya dakika 90 matokeo yakawa tofauti kabisa na matarajio ambayo tulikuwa nayo, kwa sababu mechi inakwisha, Simba anashinda ushindi wa magoli 4-0. Magoli ya Che Malone, Kanuti, Pa Omar Jobe pamoja na Fred Michael ndo walikuwa wafungaji kwa upande wa Simba. Tukiangalia kimbinu na kiufundi, ilikuwa ni mechi ambayo tunaweza tukasema Tabora walifanya makosa mengi kuliko Simba na hakika walistahili kufungwa kwenye hiyo mechi kwa sababu zifuatazo. Kwanza, tukianza kutazama kwenye eneo la system za uchezaji za timu zote mbili, jana Tabora waliingia wakicheza kwenye muundo wa 4-4-2 kwa tafsiri ya 4-4-2. Mstari wa kwanza ulikuwa na mabeki wanne, mstari wa pili ulikuwa na viungo wanne na eneo la mbele likiwa na washambuliaji wawili. Kwa upande wa Simba, kama kawaida, wao waliingia na tactical system yao ya 4-2-3-1 kwa tafsiri ya kwamba mstari wa kwanza ulikuwa na mabeki wanne ukianza na goalkeeper Ayub, mbele yao kulikuwa na mabeki wanne ambao alikuwa ni Che Malone, alikuwa Che Malone Kennedy, kushoto alicheza Mohamed Hussein, kulia alicheza Kapombe, na kwenye eneo la double pivot viungo wawili alicheza Baba Salkali pamoja na Kanuti. Mstari unaofuata alicheza Chama, Kibu pamoja na Saido, na Pa Omar Jobe alikuwa anasimama kama mshambuliaji wa mwisho kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo timu mbili tofauti ziliingia na muundo wa uchezaji tofauti, style of play, mtindo wa uchezaji ukiwa tofauti. We all know Simba wanapenda sana kupasiana mpira kwa kupiga pasi. Tabora, yes, wao kuna muda walikuwa wanafanya hivyo, lakini kuna muda walikuwa wanataka kutumia pia kutumia mipira mirefu kwa tafsiri ya kuishambulia Simba kwa counter attack. Na kwenye mechi Tabora, lengo lao la kwanza kwenye mechi ya jana ilikuwa ni kuingia ikiwa timu ya pili na muda mwingi wazuie and then waishambulie Simba kupitia counter attack, mashambulizi ya kushtukiza kwenye lugha rahisi tunaweza tukasema hivyo. Na mechi ilivyoanza, Tabora muda mwingi walikuwa wanazuia kwenye muundo wao wa 4-4-2. Tunasema hicho ni kipindi ambacho wako off the ball. Kipindi Tabora hawana mpira walikuwa wanazuia kwenye hayo mazingira. Lakini kipindi ambacho Tabora wana mpira tulikuwa tunaona wana attack kwa kutumia muundo wa 2-4-4. Yaani Tabora bila mpira tulikuwa tunaona masenta back wao wawili wanaanza, mstari unaofuata kulikuwa na mstari wa wachezaji wanne, kwa tafsiri ya kwamba kulia beki wa kulia alikuwa anasogea kwenye eneo la kiungo, beki wa kushoto alikuwa anasogea kwenye kiungo ili kutengeneza laini ya wachezaji wanne, and then mstari wa mwisho wa mabeki wanne. Kwa hiyo huo ndo ulikuwa msingi wa Tabora kipindi ambacho wakiwa na mpira mguuni, on the ball. Lakini off the ball kama ambavyo nimesema, Walikuwa wanazuia kwa 4-2-2. Sasa kwenye 4-2-2 yao Tabora walicheza vibaya sana kipindi ambacho wanazuia. Kwanza kwenye hiyo 4-2-2 yao ya pressing walikuwa wanashindwa kufanya vitu vifuatavyo vya muhimu. Bila mpira Tabora walikuwa hawazuii vizuri space, kwa tafsiri ya kwamba Simba wakiwa wanaanza kufanya build up yao, tulikuwa tunamuona Kennedy pamoja na Che Malone, wao ndo walikuwa ma center back wawili ambao wanaanzisha mashambulizi, lakini katikati yao alikuwa anakuja Babacar Sarr kuweza kuchukua mipira ili kupiga pasi ambazo zinaweza zikavunja vunja mistari. Sasa Tabora walichokuwa wanakifanya wakati wanazuia kwenye muundo wao wa 2-4-4, walikuwa wanashindwa kuziclose space nyingi ili kuwafanya Simba wasiweze kupata mianya ya kuweza kupiga pasi kwenye hizo space, au tunaweza tukasema vyumba, chumba ambacho kinaweza kikaa wazi, mchezaji anaweza akakaa akareceive mpira. Tabora walikuwa wanashindwa kufanya hivyo muda wote wa dakika 90. Lakini kingine ambacho Tabora walikuwa nacho, hawakuwa na pressing nzuri. Unapocheza na timu kubwa kama Simba, mara nyingi unatakiwa uanze kuwa press wale ma center back wao wawili au kiungo wao ambaye anakuwa anacheza mbele ya ma center back wao wawili, ambaye kwa jana alikuwa ni Babacar Sarr. Ukiangalia Simba jinsi ambavyo ilikuwa inacheza kwenye build up yao, ambaye alikuwa anaiconnect team kuifanya timu ianze kucheza kwenye eneo la chini alikuwa ni Babacar Sarr, ambaye alikuwa ana receive mpira kutoka kwa mabeki wawili wa katikati and then anapiga pasi kwenda kwa Kanuti, anapiga pasi kwenda kwa Chama, kwa Saido na wachezaji wengine. Kwa hiyo tunaweza tukasema Tabora walishindwa kuanza na pressing ambayo tunasema ni high pressing, kuanza kuwawekea pressure Simba juu kwenye eneo lao la ulinzi kwa ajili ya kuiua build up ya Simba mapema kabla mpira hujafika kwenye maeneo ya hatari ambayo ni eneo la katikati mwa uwanja na hasa eneo la ulinzi la Tabora ambalo ndo eneo la ushambuliaji la Simba. Tabora walishindwa, walikuwa poor sana kwenye hilo eneo. Lakini eneo jingine ambalo Tabora walikuwa poor ni kwenye kudeal na mipira ya juu. Tunazungumzia kwenye aerial balls. Jana magoli takriban mawili matatu yametokana na wao kushindwa kudeal na mipira ya juu. Lakini tatizo jingine la Tabora lilikuwa ni namna gani ambavyo wanaweza kuzuia set pieces ambazo Simba alikuwa anazipata, mipira ya kutenga. Tabora walikuwa poor sana na walikuwa wanaruhusu sana magoli. Kwa hiyo hayo ndo yalikuwa mapungufu makubwa sana kwenye mchezo wa jana wa Simba dhidi ya Tabora, na Tabora kimsingi walihukumiwa na hayo matatizo ambayo nimeyataja. Lakini baya kuliko yote lilikuwa ni magoli ambayo walikuwa wamefungwa. Walifungwa magoli rahisi sana kwa kiwango ambacho nilikuwa nakitegemea kukiona kwa Tabora kwenye mchezo dhidi ya Simba sikukiona, na so far walistahili kufungwa. Kwa hiyo kwenye kiti cha mchambuzi, hiyo ndio ilikuwa analysis fupi ya game kati ya Tabora United ambao walikuwa wanacheza na Simba Sports Club pale kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Shukran ziende kwa cameraman Director Chata, mnaweza mkamfollow pia pale Instagram, lakini pia mnaweza mkanifollow mimi kama Omari Kombo pale mjini Instagram.